Guys, ni time ya E-News kubwa kuliko hapa hapa TZ. You know what time it is, huh? Tuko na Ndaro baada ya Joel Master kupita kwenye E-News kubwa kuliko na kufukuka kuhusiana na yeye kuwa comedian wa kwanza kupata tuzo na alishindana na Eric Omondi and all that, ni comedian ambaye aliweza kujaza. So Ndaro pia tukasema isiwe kesi, ngoja tumtafute Ndaro kwa sababu pia ni comedian ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. So Ndaro amefungua kupitia E-News kubwa kuliko, anasema kwamba comedian yote anaweza akafanya vizuri guys, kwa sababu anaweza akajaza, kwa sababu comedy ina mashabiki wengi sana sasa hivi. So we have Ndaro kwenye E-News kubwa kuliko, the sharp shooter.
Niambie vitu ambavyo pengine unaona vilikuwa ni ndoto yako. Kwa sasa hivi ndani ya muda ambao tayari umeshaishi kwenye hii tasnia, umeshaviachieve, unasema kwamba naishi kwenye moja mbili ambavyo mwanzo nilikuwa sihisi hata kama naweza kuvipata.
Cha kwanza ambao ndoto yangu ilikuwa kubwa ni kuwa star. Yes, kuwa star. Unajua ukiwa star kuna baadhi hata vitu vinapungua complication. Yes.
Usumbufu wa mademu unakuwa unapungua.
Kwa uma kuoga unawaza mapenzi tu.
Tongoza ukataliwi.
Mimi siwazi masuala ya mapenzi. Yaani napunguza complication kwenye vitu baadhi, yani unajua kama kuna vitu fulani ambavyo ningepata kwa ugumu lakini narahisishiwa kwa sababu nina nafasi fulani.
Kama vitu gani ambavyo ungepata kwa ugumu unarahisishiwa sasa hivi unavipata kwa sababu ya hiyo nafasi?
Siwezi kuvitaja kwa sababu wausikie hivyo vitu, wakinisikia kesho ningeenda za kumbe nataka kujisifia mbwa wewe. Kwa hiyo siwezi kuvitaja, ila ni baadhi ya vitu vingi tu. Lakini cha pili ambacho nilikuwa nakiwish sana kuja kuwa na uwezo wa kufanya ninachojisikia kwa sababu ninakuwa na kipato na kitu ambacho nimekiwini kwa sasa hivi. Inshallah mkono unaingia kinywani, tunajipata, mambo yanaenda, jambo la kumshukuru Mungu, maombi yamejibiwa.
Amen.
Amen.
Bana, shabiki wako una swali lolote kwa Ndaro?
Mimi nataka nimpe hongera huyo.
Hebu njoo mpe hongera hapa hapa, njoo hapa kwenye shot, njoo. Njoo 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 pa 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 pa. Ah, sogea hapo. Eh bana, huyu ni fan wa Ndaro. Jamaa anajihusisha na biashara yake ile pale ya kuuza dawa za wadudu. Umeona eh? Jamaa anauza dawa za wadudu huyu hapa huyo. Ngoja tujue anataka muulize nini Ndaro au anataka kumwambia nini.
Mbezi Beach shehe wangu.
Unaenda Mbezi Beach au sio?
Ya. Unyama unyama.
Basi sisi tuko hapo, ngoja nikupate nani ya maji mwanangu. Kanywa hata maji hapo.
Ah, sure.
Hebu subiri sasa, mbona utakaondoke haraka haraka?
Siondoki, siondoki.
Bei gani umepewa? Geukia hivi. Geukia hivi, hivi geukia hapa kwenye kamera hapo. Umepewa bei gani Ndaro?
10, 10,000.
Kwa mara ngapi leo unamuona?
Ah, mara ya kwanza live.
Kweli?
Ya.
Wewe unamkubali sana.
Unyama unyama.
Sasa wewe unatembeza hii dawa za wadudu hizi, unapata muda gani au una access ya kumuona Ndaro? Wako unamuona kupitia nini?
Simu yangu kubwa.
Acha bwana. Wewe ni shabiki wake mkubwa.
Mkubwa sana.
Hebu mwambie neno lolote pale ambalo unataka kumwambia Ndaro.
Ah, Mungu mkubwa sana. Huyu jamaa anajua sana aise.
Kweli?
Aise anajua.
Naona mwingine pia amekuja kumpa gwala hapa Ndaro hapa. Sogea hapa kwenye shot mwanangu, sogea hapa. Mambo vipi?
Safi sasa.
Na wewe pia ni shabiki wa Ndaro?
Ndio.
Mara ngapi unamuona kwa macho yako ya nyama?
Kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Neno gani kubwa ambalo unataka kumwambia?
Sasa namba hongera sana. Jitahidi kwenye shughuli zake.
Ah, wewe unampa hongera sana.
Ndio.
Vitu gani ambavyo unavipenda kutoka kwake?
Sasa anachekesha sana. Anachekesha sana.
Anachekesha sana.
Ndio.
Okay. Kwa leo neno gani kubwa ambalo unaweza kumwambia?
Yaani sina cha kumpa. Nimefurahi sana kumuona usiku wa leo. Ndio.
Mwenzako ameondoka na 10,000 pale, kapewa 10,000 na Ndaro wewe. Wewe vipi unataka kuondoka tena miwili au mitano?
Ndio.
Hata nakusikia Ndaro pale, unamuonea huruma. Bosi yule.
Ndio kabisa kweli bosi.
Unamwambiaje? Sogea pale, sogea.
Dubai. Mimi na hela za Dubai. Atajua pa kuzichange hela za Dubai. Mimi sasa hivi sitembei na hela za Tanzania ndugu yangu.
Sawa sawa. Sawa, tumalizie hapa. Nilipata muda wa kupiga story na Joel Master, moja kati ya comedians ambao wanakubalika na wana kipande chao cha mashabiki Tanzania. Yeye anasema kwamba ndio comedian namba 1 kwa Tanzania kwenye hii new generation kutokana na makubwa ambayo ameshayafanya. Wana say gani kuhusiana na hili Ndaro?
Alisema yes ni namba moja, hatuwezi kukataa. Yaani na kitu
Yeye anachokisema kwamba yes, show zake huwa anajazaga, lakini wengine wanafanya show za kuungana ungana, ndio maana namba za watu zinafika, kuna bado hamjamfikia.
no, kuhusu kujaza, unajua watu washaipenda comedy. Kuhusu kujaza mtu yote anaweza kajaza. Comedy ni yote akiamua. Kwa hiyo yani kwenye new generation hapo ni swala la kupush tu kitu chako unachokihitaji, kujiandaa vizuri, kujaza it's very simple. Na anavyosema ni namba moja sikatai, na ninafurahi kusikia hivyo kwa sababu kitu kinachotia chachu ya kupambana na kuongeza creativity zaidi kwa comedian ni kuoneshana kila mtu ni mkubwa kuliko mwenzake. Unajua hiyo inaongeza chachu sana, watu wanajizidi kujituma zaidi. Ila ikionekana mmeshakubali fulani ndo namba moja, mnaanza kupoteana hapo sasa.
Kwa hiyo ina maana wewe hujakubali kama yeye namba 1.
No, yani yes, yani no, sio kwamba sijakubali.
Ukishakubali mnapoteana.
Ninapenda nachokifanya.